Usimfiche mtoto kutokana na muonekano wake, haijalishi ni mtu mwenye ulemavu ama la. Mungu ana kusudi na kila kiumbe chake. Binadamu wanaweza kukupa majina mengi sana kutokana na muonekano wako, kipato chako na kadhalika, na hata kukutenga wakati mwingine kutokana na namna ulivyo, lakini tambua kuwa Mungu ana kusudi na wewe. Leo tujifunze kitu kupitia wazazi wa kijana Zanzimana Eli, wazazi ambao walitamani sana kupata mtoto kutokana na kila walipopata mtoto alifariki, na ni zaidi ya mara 4, na ndipo walipoamua kumuomba Mungu awapatie mtoto wa namna yoyote ile, ila tu aweze kuishi. Hata hivyo, alizaliwa akiwa mdogo sana kiasi cha daktari kuhitaji mtoto huyo kuishi katika uangalizi zaidi. Na Mungu ni mwema, Eli amekuwa licha ya maisha magumu yaliyopo kwenye familia hiyo. Kijana Eli ambaye ameonekana sana kwenye mitandao ya kijamii akiishi katika mazingira magumu na wazazi wake, zaidi ya yote ni pale ambapo wazazi wa kijana huyu wameweza kumlea tangu kuzaliwa kwake na kupambana na changamoto nyingi katika malezi mpaka hivi sasa ameshafikia umri wa miaka 21, maana amezaliwa mwaka 1999. Kijana huyu hayuko sawa na binadamu wengine walivyo, kwani yeye hawezi kuzungumza na namna ya maisha yake ni tofauti na wengine. Wakati akili ya mwanadamu ikiwa imefikia mwisho katika kufikiri, Mungu yeye huwa na mwisho mwema katika jambo linaloonekana kama baya kwako. Tujifunze tu, mara baada ya kijana Zanzimana Eli kuonekana katika social media mbalimbali, ndipo nuru ilipoanza kuonekana. Hivi ni nani amewahi kufikiri huyu mama kama ingetokea siku mtoto aliyeonekana wa ajabu katika jamii angeweza kufanikiwa kiasi cha kumtoa mama yake katika hali ya mateso na kumsahaulisha ziki zote? Na kwa hali hii naamini juu ya usemi usemao, baada ya dhiki ni faraja, ama mvumilivu hula mbivu.
Nilipokuwa nipo chini mavumbini, nilipokuwa nipo chini mavumbini, walinikataa, waliniona ni mavumbi tu, walinikataa, nilikuwa sina thamani kwao, walijua jana yangu, hawakujua leo yangu, waliniona ni masikini, waliniona sina thamani kwao, waliniona sina lolote, ila walichokosea hao hao, walijua jana yangu hao, hawakujua leo yangu. Wanadamu, leo nang'ara kama dhahabu, acha ning'are mimi ni dhahabu. Leo nang'ara kama dhahabu, acha ning'are kama dhahabu.
Eli amemwezesha mama yake kutoka katika maisha ya umaskini na kuishi maisha makubwa zaidi katika kipato, kulala kwenye nyumba mzuri, kupata misaada ya fedha, lakini Zanzimana mwenyewe akijipatia haki ya msingi kabisa ya elimu na maisha yake kuwa ya tofauti katika namna ya mavazi, chakula, malazi na hata kiuchumi. Nafahamu kuwa kijana huyu watu wengi wamemfuatilia sana na kujifunza vitu vingi sana, lakini mimi imenipendeza tumwangalie kwa upya juu ya mipango ya Mungu kwa mwanadamu. Nihitimishe tu kwa kusema usiogope katika kila jambo linalokuja kwako na kukutisha na kuonekana kama jambo baya. Amini mwisho mwema unatoka kwa Mungu. Ili uendelee kupata taarifa mbalimbali, matukio, makala na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Mimi ni Ana Milanzi.
Leo nang'ara kama dhahabu, kama dhahabu. Acha ning'are mimi ni dhahabu, mimi ni dhahabu.